Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Karima Story.
Akiwa huko New York, wapi Marekani?
Akiwa
Nikataka kidogo niseme New York. Unajua Marekani isigaga inaitwa New York, kumbe ni mji. Yuko kule USA, anaendelea na tour yake.
Yuko USA bwana. Baba Levo anasema
Tour yake zimekufa. Maana yake afanye tena show.
anavuta bangi. Baba Levo
Kwa maana yake watu wanakuwa, of course kuna watu wanakuwa wanauliza mbona mshikaji tena ka vile post hatuzioni za show nini, mshikaji tena ka vile kaganda.
kukuta show inapigwa ila kule anakoenda hamna nani. Mimi silikwambia labda watanyang'anywa simu watu.
Wa Tanzania. Sasa hivi namuona yuko studio sana mwamba. Yaani sasa hivi kaenda kule kurekodi mapiano Marekani. Kwa hiyo anatafuta maproducer wa Marekani, anarekodi nao magoma nini, anakuja kutoa mapiano nyingine tena, tusubirie muda sio mrefu. Kazi juu ya kazi, yaani sasa hivi ni bumper to bumper, lakini wanatumia pesa ujue. Wakina Mjerumani, wakina nani, wale wote wako kule ni watu wengi sana, yaani sana.
Naona bwana amenunua cheni bwana yenye kichwa cha yule jamaa ambaye aliigiza kama Yesu.
Aliigiza movie ya Yesu. Na ile sanamu lile anaye pia ameamua kuiweka ile picha ile ni sanamu ile tunaita kwa sababu ile kwenye
Maanake hii hapa hivi inasimama kama sanamu sasa.
sanamu ya yule mshikaji aliyeigiza movie.
Sanamu yenye sura.
Movie nyingi sana, sio movie tu hiyo, kuna movie ya Kichina anapiga mkono sana yule mwamba. Kwenye ile movie.
Walimkataza wakamwambia sasa wewe umeigiza filamu kuhusiana na maandiko matakatifu. Tena watu waje kuona tena unapiga mkono.
Unapiga mkono. Kwenye ile movie alikuwa anatembea na Bible. Alafu amevaa ile kama vile tu alikuwa anavaa gani, anakwenda kugonga mlango, anayemtafuta adui yake, alikuwa anatafuta jambazi. Nataka nisimulie movie hiyo, ila ni ndefu sana. Akigonga hivi anachapa mkono ni hatari. Jamaa alikuwa anapiga mkono sana. Kwa hiyo kaigiza movie nyingi, sio hii moja.
Lakini shafariki, rest in peace bwana.
Okay.
Sasa Rayvanny bwana kapost hapa video tano.
Harmonize.
Jamani, sasa tatizo hao wako kwenye beef na Rayvanny, ndio maana mimi sometimes nakuwa nikimwona Harmonize lazima Rayvanny huyu hapa.
Nasema labda kwa sababu nataka kumwongelea Rayvanny.
Sasa Harmonize bwana kaweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa huko anaongea na kina Mjerumani, anaongea na kina Chopa.
Okay.
Think Chopper's calling. Chopper, what's good, bro?
Inakuwaje mzee?
Sorry, Nandi.
Fresh. Bana, unakumbuka kama Oktoberfest kuna wa Africa Music Festival New York?
Yeah, New York, eh?
Yeah.
Yeah, man, that's what I need to remember, man. October 1st. Let's do this. Is everything okay?
Okay.
Go forward.
Everything is okay.
That's poa, mwanangu, niko Arizona. Unyama basi. Yo, my people in New York. People in New York. One Africa Music Fest, October 1st. Boom, I'll be there. This is top like Toby. One Africa Music Fest.
Alafu Karima Story bwana akasema kwamba ninapoambia Harmonize ndo msanii anaye tuwakilisha kimataifa, mwe mnaelewa. Tanzania peke yake yeye ndo anaungana na mastaa wakubwa Afrika. Maharamia wamepigwa chini. Anasema huyo Rayvanny mbona hajaitwa kama yeye ni mkubwa.
Kwenye kuna ile ni nini ile?
Kwenye inaitwa One Africa Music Festival.
Okay.
So Harmonize ameweza kuitwa huko sasa Karima, miongoni mwa watu ambao watahudhuria pale.
Miongoni.
Sasa huyu hapa Karima Story anasema huyu Rayvanny kama yeye ni mkubwa mbona hajaitwa?
Mbona haonekani?
Baba Levo akaja akasema cheni na mataa kama Amcures.
Cheni yake Harmonize inakuwa inawakawaka, kwa hiyo ina mataa kama ambulance.
Huyu hapa anasema kwamba, huyu anasema kwamba Rayvanny hata Nandy Festival hawezi kuitwa. Jamani.
Jamaa, kwamba ni mdogo au ni mkubwa zaidi?
Ni mdogo sijui. Huyu hapa anasema kwamba cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana.
Hajafikia level za kina Rayvanny.
Huyu anasema kwamba acha wivu na roho mbaya. Kwa sababu kwamba unajua kuimba acha ufala. Kwa sababu kwamba kila mtu mawazo yake. Kwa hiyo sio mbaya kumuona Konde ni msanii mkubwa kwa sasa. Kwa mawazo yako Karima Story. Mimi naheshimu sana mawazo yako.
Okay. Kwamba sasa hivi Sasa hivi kila mtu abaki na wakwake.
Abaki na mawazo yake.
Na mawazo yake.
Wewe unaamini nini?
Kalima Story anaamini Harmonize ni mkubwa, mwingine ataamini Rayvanny ni mkubwa, mwingine ataamini Diamond ni mkubwa, mwingine ataamini Alikiba ni mkubwa, mwingine ataamini Jux, hivyo kila mtu aamini msanii wake.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa show ya One Africa ndo kwamba show ya One Africa Festival ndo unatuambia hapa Mondi kashafanya miaka yote. Wewe umeona, ameona hailipi, ameamua kutemana nayo. Harmonize ndo anaona inalipa. Hapo mwingine akaja akasema kwamba amekuja na kusema kwamba wala sio kweli, wao si walifuata comments za watu na Harmonize ndo alitajwa zaidi, ila kuhusu Mondi kutokualikwa sio kwamba halitaki hilo festival, hapana, ni vile tu ana ratiba nyingi, so wameamua waachane naye kwanza.
Okay. Ana of course mwezi wa 10 pia si ndo anaenda kwenye matua yake, vitu kama vile, kwa anajikuta anaweza kutumia muda mrefu sana, ratiba zikaingiliana, hawezi kufanya hivyo. Kwanza si inasemekana wako Ufaransa sijui na Sallam SK. Wenye kusafirisha kwamba tu ni kwenda Ufaransa kwenda wapi, ni kama vile watu wanaenda mkoani.
Kwa sababu kwamba aliona Diamond kwamba hawatalipwa pesa ambayo yeye anataka, so akaamua kuachana nalo. Kwa hiyo huyo fala ndo kaomba yeye kuperform bure.
Watu wana mambo.
Kwamba Harmonize aliomba perform bure hata sasa nali Mzee anasema Zuchu mpe kusa nafasi hata piga hata saa 8 za mchana anapiga jua.
Lakini unajua hata kama saa 8 jua la saa 7 linapiga lile, apige tu show. Unajua kama una nia ya kutengeneza platform na kuwa na jina zaidi, hata kama ni bure, kwenye issue kama hiyo ni kubwa, alafu ni kidunia, kwa sababu kuna wasanii wakubwa kutoka Afrika, kina Wizkid, kina Davido, wengi wengi wapo kule, unajua. Kwa hata kama unataka kwenda kuaminisha kama na mimi pia ni sivyo ni msanii ambaye ni mkubwa, unaomba hata bure tu, omba tu hata bure, kwa sababu next time unasema kwamba yule kijana aliamsha, basi acha tumchukue mwaka unaofuata, hata tutampa pesa.
Wakuone kwenye tamasha kama hata bure.
Unaona, mtu anaweza kujitolea kwa ajili ya na mimi niweze mzungu kwanza anaweza akakupa, akakufanyia, akaacha kukupa chochote hata kidogo. Hata kama tunasema kwamba na volunteer mwenyewe bure, lazima atakuchekia chochote.
Unasema kwamba One Africa wanalipwa mkwanja wewe, muulize Vanessa. Yeye ndo alienda akaperform. Kwa sababu kwamba wewe ni wale wale watu ambao wanazeka na wanakuwa wachawi. Kwa sababu kwamba tatizo linakuja, kwa nini anunue cheni feki? Akioga nazo siku mbili tu zinaota kutu.
Lakini hizo zinaweza ni OG kabisa hizo.
Marekani wanangu.
Au unaenda pia unajua bei zinatofautiana, ukachukua.
Sasa kwamba amevaa taa za ambulance Baba Levo bwana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa Harmonize ni msanii au mpiga madebe ya mwaka mpya? Msanii wake Ibra kila show anakimbilia chooni kujificha, anaogopa aibu.
Watu wanasema Ibra hatujamuona Ibra ana perform. Ibra anakuwa yuko wapi? Anabana tumbo la kuala.
Kila show anakimbilia chooni kujificha.
Kwa hiyo wanakuwa anachenga, anachenga kupiga show.
Huyu hapa anasema kwamba nimependa tu hicho kimulimuli kinachowaka hapo kwenye cheni. Anasema umeme ukikatika kinaweza kugeuka kuwa taa.
Kwa chukua linawaka na Harmonize bana. La nini sasa inawaka? Unajua vitu vinawaka na unachukuliana kama unaonekana kama mtu loko kabisa huyo. Linakaa taa ndani, yani inawaka hatari. Anaonekana mtu wa kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.